Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nakuletea kipindi cha Hodi Hodi Mitaani, na kipindi hichi leo nimekifanyia hapa Kasenga Kibondwe, ambapo wavuvi ambao wanavua dagaa mbichi ndio ambao tutahojiana nao leo, na ungana nami zaidi utapata kujua mengi kupitia wavuvi hawa hapa kwa hii plage ya Kibondwe. Tutahojiana na wavuvi hao tujue matatizo yao, wanavuaje samaki hizo na wanapata matatizo gani hapa kwa hii plage ya hapa kwetu Kibondwe. Kwa hiyo tuko hapa hapa Kibondwe na tutazidi kuhojiana na wavuvi na ambao wanawasimamia wavuvi wote tutahojiana nao. Ungana nasi ASOV TV utapata kujua mengi yanayojiri hapa kwenye hii plage ya Kibondwe. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tuko hapa kwenye plage ya Kibondwe. Kama gisi unavyoona wavuvi wanafanya harakati zao mbalimbali, na tuko naye mvuvi mmoja hapa, tutamswali mawili matatu. Jambo kaka.
Jambo sana dada.
Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rama.
Kaka Rama, we ni mvuvi?
Ndiyo, mimi ni mvuvi.
Na hivi saizi unatoka maji tayari?
Mimi natoka maji, tunataka kuvua samaki hivi.
Mbona sioni samaki zenyewe?
Samaki ziko plage pale. Ndio kwenye ziko, tuna wateja wanataka kuuza samaki pia.
Na katika kazi yenu hii mnalalaga hapa aiza mnakujaga mnatokaga nyumbani mnaamka nyumbani afu ndo mnakuja kuingia maji?
Sisi tunatoka kule mapema sana, saa 3 saa 4 tunalala hapa. Sasa ikifika ndio tunaenda maji.
Na mnaamkaga saa ngapi mkilala hapa?
Tukilala hapa tunaendaga saa 8, saa 7, hata pia kuamkia asubuhi tunaenda hata maji ya ila ina shida sana.
Na kwa ekipe moja mnavuaga watu wangapi?
Kukipe moja tunavuaga watu 3, 6 na 8 pia vile vile. Pako Apollo na kanda mbili, kanda mbili inaenda watu 6, Apollo ni watu 8. Ndio hivyo.
Na hiyo kanda mbili yote mna hiyo Apollo mnatumikisha mitumbu miwili miwili?
Ndio, mitumbu miwili.
Sawa. Na wewe ndio msimamizi wa wavuvi wenzako aiza wewe ni peshere tu kawaida?
Mimi ni mvuvi tu kawaida, kawaida tu kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali hapa hapa ku plage ya Kibondwe, tunazidi kuhojiana na wavuvi na huyu ni mmoja ambaye anasimamia wavuvi kwenye ekipe yake. Kwa hiyo tunazidi kumhoji tujue matatizo yake hapa kwenye hii plage hapa Kibondwe. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kaka, jinako nani?
Yamba Yamba.
Jinako Yamba Yamba.
Ndio.
Na wewe ni mvuvi wala ni msimamizi wa wavuvi wenzako?
Mimi ni mvuvi tena ni kiongozi wa wenzangu.
Sasa kaka, nitaka nikuambie, nikuulize mawili matatu hapa kwenye hii kazi yako ya kivuvi, mnapata matatizo gani?
Matatizo tunapata kwanza, si wavuvi tuko na matatizo kwanza, wakati mitumbu inavuja ile ni matatizo. Na wakati tunaenda mbahari kisha tomboka ndio matatizo ya nguvu sana tunakuwa nayo.
Na kuna wakati kipindi ambacho mkiingia baharini mtumbu unavujaga Na ikivuja inakuwa ni usiku wala ni mchana, mnajisaidiaje?
tena zaidi. Haina saa, haina usiku au mchana. Kwa kujisaidia mpaka kuwa na pamba na ile tunaita chembeo.
Na hiyo pamba mnaendaga nao mai kuvua nayo wala mnafanyagaje?
Pamba tunaendaga nayo kama vile mtumbu unavuja sana, pamba haiwezi kubakia. Na wakati mtumbu uko sawa tubebaki pamba.
Sasa na hicho kipindi cha mtumbu kuvuja, si ndio nasikiaga wapeshero walizama nini, si ndio hivyo?
Ndio.
Na leo ulikuwa na nini? Mbona sioni mboga zako?
Wapi leo niligongwa mubaya leo ye.
Manake leo kupata hata vidogo.
Hata kusapa. Hata kusapa manake kupambanua wavu.
Hata kusapa ukusapa.
Hata kusapa mama yangu ni hatari. Na FC yule ndakula wapi leo?
Na sasa leo utafanya nini watoto?
Shida.
Na unategemea tu kivuvi tu?
Tunategemea kivuvi tu.
Hakuna ingine kazi unafanya?
Hakuna ingine kazi wala serikali yetu iwage sisi tukipata matatizo.
Haiwaki juu ya nini? Mbona naona makodi ya serikali natolewa hapa, mamboga mnatoa za serikali, sasa ndio haiba juu ya eti.
Tujui sababu sisi tuko na wakubwa wenye kujipenda au tutazami sisi wavuvi wanajipenda wenyewe.
Pole sana.
Ndiyo, ndiyo.
Nashukuru.
Asante.
Mchana mwema.
Jambo sana dada.
Kaka, jinako nani?
Mianda Rukuyana.
Jinako Mianda Rukuyana. Wewe ni mvuvi hapa kwa hii mtumbu?
Ndiyo, mimi ni mvuvi.
Sasa kaka Mianda, unaweza tuambia mashida yenyewe uko unapata kupitia hii kazi yako ya kivuvi?
Ewa. Mimi niko na shida, naona wakati pepo tupigaka tuka mitumbu ikavunjika, lakini hatukuona hata msaada hata moja, si wa patron pêcheur. Sijui kama banatuwazia.
Na mate ba patron pêcheur yenu wote habahangaiki.
Wapi? Wakati pepo tupigaka wakatuambia sisi wakatuandika sisi watatuletea msaada, hatukuona hata msaada.
Sasa na misaada gani wanawapatiaka?
Sasa tusaidia matala, ndio iliendaka mamiti kavunjika. Ile misaada ni kidogo kidogo kuuza ile mamiti.
Lakini tukuviona
Na leo ulikuwa na nini mumtumbu?
ndo moya na nusu.
Ndio mwana nusu ya kauzu wala ya ulikuwa nayo.
Kauzu ndio
Na mtumbu mnakuwa hapa ngapi?
batu hii ndio tuko naenda si ndio mitumu mbili tu
Mko watu ine tu. Na mnatumikisha mitumbu ngapi? Mitumbu mbili. Na hapa kwa hii plage yenu ndio wanapaita plage gani?
Kibondwe.
Maana hivi mkitosha hizo mboga hapo mnaenda kuuzisha, mshakuwa na wakiliante bebako kumchanga beba na bauziaka, wala mtauzisha tu mwepe, wala patron pêcheur ndo mtauzisha.
Patron pêcheur ndio atauzisha, tuko na bakilia si
Patron pêcheur ndo atauzisha, anabaletea raporo mwe.
ndio ndio.
Sawa sawa, merci.
Okay, merci na okay, merci.
Mchana mwema. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tuko kwenye plage ya Kibondwe na huyu ni mkubwa wa wavuvi hapa kwa hii plage ya Kibondwe. Tutamuoji mawili matatu tupate kujua matatizo yake. Jambo kaka.
Jambo.
Jina lako nani?
Maulidi.
Wewe ndio unasimamia wavuvi wote hapa. Unaweza kutuambia mawili matatu kupitia kivuvi cha hapa kwetu Kibondwe?
Kivuvi chapa kwetu Kibondwe kuko samaki zenye zinakosekana baharini. Kabego. Eh? Mbeta. Hiyo samaki hata uchanje udongo utoke damu haionekani.
Ndio samaki gani sasa hivi?
Samaki ndo samaki kabego ndo ilikuwa naoa mwanamke zamani.
Kabego mbego. Ndio ilikuwa inaoa mwanamke wa hapa kwetu Uvira.
Uvira.
Haya sasa. Ilikuwa na muoa haya.
Ilikuwa na muoa kwa sababu ni samaki ya heshima.
Maana ukiipeleka kwao wanakupatia mwanamke.
Tayari na hata sita. Na samaki yenyewe inaitiwa mbeta haionekanagi.
Sasa banaweza fanya aje juu ile samaki ionekane?
Kivuvi kinakuwa kibaya.
Kibaya aje? Mbona sikia milio ya motere nini ndio iko nakimbiza mboga.
Kibaya. Ndio mashine au kimbizi mboga, lakini sasa kufuatana na kivuvi kibaya chenye hakina decision ndani ya Kongo, basi kivuvi kinakuwa hafifu ndani ya
Ulikuwa unataka kama bafanye decision gani?
decision. Kuko vivuvi vya haramu
Vivuvi vya haramu. Aye sasa.
kama vile makira ya mshipi zamani haikuwa
Na hiyo makila ndio ile makila yenyewe inakuwa na dawa ndani ya kuvuta samaki.
ya macho kidogo.
Manake mwa hii makila yenu haina ile dawa ya kuvuta samaki.
Hii makira ni wavu hizi.
Hii ni wavu.
Si tunavua ni usiku tu. Mchana hatuvui. Maji yanapumzika.
Hiyo sasa makila inavua mchana.
Inavua mchana.
Manake zile samaki za mngepata usiku wenyewe wanazivua mchana. Na hivi sasa majira ni aje hapa ya kauzu?
Majira ni hafifu. Si tunagongwa, wengine wanapata kidogo kidogo, lakini hakuna kitu.
Sawa sawa, mvumilie tu mtapata.
Sawa?
Asante.
Sawa.
Mchana mwema.
Okay.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tuko kwenye plage ya Kibondwe na huyu ni Patron Pêcheur ambaye ana ekipe hapa hapa Kibondwe. Tutamhoji naye tusikie matatizo yake, aiza atuambie gisi anaendelea na ekipe yake hii ya kivuvi cha dagaa mbichi hapa kwetu Uvira. Jambo papa.
Jambo mama, jambo.
Hapa jinako nani?
Jina langu Tande Kimanuka Kisediedone.
Papa Tande, uko na ekipe hapa?
Ndio.
Unaweza kutuambia mawili matatu kupitia hii ekipe yako hapa?
Ekipe yangu mimi ni yangu, lakini tulipata matatizo, tukupata hata msaada, tuliendesha vitu hapa. Mitumbu ilivunjika, sijui vitu vingi, mabateri zilipotea wakati wa mafuriko. Sisi hatukupata hata wa kutusaidia hata umoja.
Mbona nilisikia wako wanaandika andika watu walipata matatizo ya mafuriko na mwe mitumbu iliendaga juu ya maji.
Sisi mitumbu ilivunjika hapa na hatukupata hata msaada wowote, na mpaka leo tuliandikwa hapa kwenye plage Kibondwe, mpaka leo hatujaona hata mtu wa kututetea. Lakini utasikia kesho wanatuambia tulipe permis de pêche, sijui vitu gani, yani hatujulikani.
Na hiyo mapermis de pêche mnailipaka ngapi?
Tunalipa $30
Ni kila mwaka, ni kila mwezi?
kwa kila mwaka.
Kwa kila mwaka mnalipa $30.
Ndio.
Na ukilipa hiyo $30 wanakupatiaka nini? Jeto wala nini?
Wanakupa document, wanakupatia permis de pêche.
Wanakupatia hiyo permis de pêche.
Ndio.
Na wenyewe walikuwa kuandika juu ya mitumbu kupasuka juu ya ile mafuriko. Bali waambiaka watawasaidia wala baliandika tu juu wajue matatizo yenu?
Walituambia kama tutasaidiwa kule kwa agriculture na sijui na kwa environnement. Lakini walituandika ni watu wa comité de pêche ya hapa Kibondo ndio walituandika, na wengine waliandikwa hata na Kiromoni kote, sijui ni hivyo.
Na depuis waliwaandikia mpaka hivi hamuyaona reaction yoyote, lakini na ile mataxe ya leta mnaendelea kuilipa tu.
Ni lazima tulipe taksi ya leta kwa sababu tuko tunatumika ni mudongo wa serikali. Na kama tukupata hiyo msaada ni kawaida, kwa sababu inamaanisha hatuna wa kututetea, ndio maana tumekosa msaada wote.
Pole sana.
Ndio, unaona hata mitumbu jinsi iko najengwa hapa. Mitumbu mingi ilibomoka bomoka hapa. Ndio.
Sawa sana, nashukuru.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante mama.
Jambo kaka.
Jambo mama.
Kaka, jina lako nani?
Jina langu vya dunia,
Na wewe ni patron pêcheur wala ni mvuvi?
niko patron pêcheur.
Na uko na ekipe hapa?
Niko na ekipe hapa.
Eske mu ekipe yako na wewe ulipataka problème ya mafuriko?
Kwa ekipe yangu nilipataka probleme, miti iliendaka, bakatuandikaka, kisha kutuandika mpaka hivi tuko tunasubiri tuangalie matokeo.
Bali bandikaka ku forme ya kusema batabasaidia wala?
Balituandikaka wakasema batatusaidia.
Na benye bali bandikaka ni watu ya serikali wala ni watu tu ya kujitolea kutoa msaada?
Benye balituandikaka walikuwa wana sasa ni watu ya serikali, lakini benye balituandikaka sisi tulionaka ni komite ya plage ndio iliandika.
Komite ya plage ndio libandika, kama manake serikali ilitoshaka nani ku komite utuandikie wale watu walipata matatizo kisha mtuletee ile list.
Ndio.
Na depuis liste ilipelekewaka mpaka leo hakuna kitu kyokyote.
Ndio.
Sawa sawa, nashukuru.
Bo, asante.
Na wewe pia.
Okay.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tulikuwa Kibondoe, tulizidi kuhojiana na wavuvi ambao wanavua dagaa mbichi hapa kwetu Uvira. Dajane Mashimango, tuko pamoja na ASOV TV na kwenda kuona watangazaji wote wa ASOV Stockholm, na kwenda kuona watangazaji wote wa ASOV, na waambia na wapenda sana. Wafanyakazi wote wa ASOV Stockholm hapo Sweden, na waambia na wapenda sana. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Darish Kanziko, na kwambia tuko pamoja na ASOV TV. Na kwenda kumuona huyu mwingine anaitwa Tonto Atos Desire Salom, nakwambia tuko pamoja. Adrien Malembo, tuko pamoja na ASOV TV. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Kashosi na Kaguni hapo Australia, tuko pamoja na mmekumbukwa nami Ramla Majaliwa. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo na waambia kwa heri.